Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri.
Ndio.
Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Tumekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutal.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa.
Kwa hiyo yeah.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make your submission, make your submission According to the law, si ndio?
Yes.
Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho nachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta.
Hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this umpteen adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit. Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once.
Endelea.
Hawa mawakili wa serikali DPP mheshimiwa na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process, badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria. They are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so. For once, don't allow them. Don't allow them. Refuse an adjournment, dismiss the case, acquit the accused person. Nakushukuru mheshimiwa.
Yes, Jamhuri.
Mheshimiwa, tumesikia na kwa kwanza tu yale mambo ya kisiasa yote, kwa kuwa sisi si wanasiasa, tutayaacha mheshimiwa, tusije tukachukuliwa kwamba hatujayajibu, lakini tutagusia baadhi ya vitu muhimu ambavyo wamevisema. Lakini mheshimiwa, sisi ombi letu tuliomba chini ya kifungu cha 265 cha CPR Revised Edition ya 2023 na sio kifungu cha 242 ambacho kabla ya hapo kilikuwa 225, vyote vya CPR, ile ya 2022 ilikuwa 225. Tumeomba chini ya kifungu cha 265 kwa sababu ndo proper session kwenye mahakama ambayo ni committal court, kwa maana ya mahakama inayofanya inquiry, inayofanya hatua za awali za mashauri yanayosikilizwa na Mahakama Kuu. 262 subsection.
Endelea.
Mheshimiwa, mapingamizi yake cha kwanza nimemsikia akitumia kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai Revised Edition ya 2023.
Nimekuwa nikitumia maneno haya kwamba mshtakiwa ni wakili msomi, sio lay person. Tunaamini ni mzuri kwenye kutafsiri sheria. Mheshimiwa, kifungu hiki kimeeleza pale ambapo mkurugenzi, kwa tafsiri rahisi ili nisipoteze muda wa mahakama yako kwa sababu amekisoma, pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka au mtu ambaye yuko chini yake atasoma jalada la polisi na kujiridhisha kuna ushahidi, ataandaa information in accordance with law, ataandaa information kutegemeana na sheria na baadaye ataisubmit pamoja na maelezo ya mashahidi ikiwemo nyaraka yoyote ambayo ina ushahidi. Mheshimiwa, nimemsikia wakili mshtakiwa anaiambia mahakama yako kwamba hichi kifungu kilitakiwa kiweke maneno ya kwamba shall be submitted to the High Court. Mheshimiwa, kwanza hapa naona wakili anauvaa ule ubunge alikuwa nao kurekebisha kifungu mahakamani. Hapa is not a proper place ya kurekebisha kifungu. Kwa yale maneno ya kwamba shall be submitted hayapo, shall be submitted to the High Court hayapo kwenye hicho kifungu, japo yeye alikuwa anajaribu kukisahihisha na wakati alikuwa na nafasi hiyo wakati ule hakuweza. Lakini mheshimiwa, ninachotaka nikiseme, hichi kifungu kinasema mashtaka yataambatana na statements pamoja na documents zenye substance za ushahidi. Kwa hiyo sio tu information peke yake, pamoja na statements za mashahidi zenye ushahidi zitaambatana kwenda Mahakama Kuu. Mheshimiwa, kifungu cha 194 ambacho sasa ndo tumesema tumefanya hii application kwa kutumia hicho kifungu chenyewe kinasema either before filing charge or information, kabla ya hujaleta mashtaka au wakati wowote baada ya mashtaka. Mheshimiwa, kifungu hiki kinatumika maombi kama mashtaka yako mahakama ya chini au mashtaka ya mahakama ya juu. Mheshimiwa, mashtaka ya mahakama ya chini hayahitaji kuprovide prior statements za witnesses, za mashahidi, kwa maana zile informations zao zikawa hivyo, ndio maana at any stage. Lakini mahakama kuu unahitajika kama ambavyo nimekusomea kifungu cha 262 sub 6 alichokuwa akikirejea mara kwa mara, kinahitaji information iambatane na ushahidi, maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka zenye ushahidi. Sasa ukija kuangalia mheshimiwa, ukifaili statements zenye substance ya ushahidi zenye majina ya mashahidi na kila kitu, information about witnesses, unaomba kuficha kwa ajili ya nini? Kama wakili msomi, na niliamini alitakiwa ajiulize swali hili kwamba kama utaweza kuwa tayari umeziandaa na umezipeleka Mahakama Kuu, ni tayari hauna haja ya kuomba kuwaficha kwa sababu ushawa display, umeshawa expose. Ndio maana sisi tukasema ni kwamba lazima tuombe kuwaficha. Hatufichi ushahidi wao, tunaficha identity, na tumesema haya maneno, sisi tusikuelewekwa hapa. Sasa nyaraka iliyotaja jina, nyaraka iliyosainiwa tuifaili kwanza, afu tuombe kuficha, na kati tayari iko upande mwingine, inakuwa haina maana, inakuwa ni afterthought hiyo application. Si ndio saa 6? Na mheshimiwa, sababu ya kufaili hizi information pamoja na hizo statements ni kwa ajili ya mahakama yako sasa committal court Kuweza kusoma au mshtakiwa asomewe kwa ajili ya kuwa committed kwenda Mahakama Kuu. Mheshimiwa, hicho ni kifungu cha 263 cha sasa, kifungu kidogo cha pili. Sasa kama hizo statement zitafailiwa Mahakama Kuu, zitatakiwa ziletwe hapa kwako chini ya kifungu cha 263 ili ziweze kusomwa. Sasa kama tufanye hivyo afu ndio tuje kuomba protection baadaye, hiyo itakuwa ni afterthought, haitakiwi.
Endelea.
Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, mshtakiwa ameirejesha mahakama yako kwenye kesi ya DPP dhidi ya Martin, dhidi ya Yaya Upanga DTLR 83 1983 kuifanya eti mahakama yako tukufu isiweze kuturuhusu au kusikiliza ombi letu la ahirisho kwa sababu hiyo ambayo upande wa jamhuri unaona ni sababu ya kisheria kuomba ahirisho. Mheshimiwa, upande wa jamhuri tunaona hatuko sure kama mwenzetu wakili msomi aliisoma hii kesi na kuifananisha na mazingira yaliyopo. Mheshimiwa, ni rules of precedent, yaani huwezi kuchukua tu kesi yote ukaipatika kwenye kesi nyingine. Maamuzi ya mahakama ya juu kama ili kesi iwe bind kwenye mahakama za chini yanatakiwa ni yatoke kwenye kesi yenye mazingira yenye kufanana na kesi ambayo hiyo mahakama ya chini inayo. Mheshimiwa, kesi hii ilikuwa inahusiana na mashtaka ya wizi akiwa mtumishi wa umma. Mashtaka ambayo mahakama ya chini ilikuwa ina mamlaka ya kuyasikiliza. Na kesi hii public prosecutor hakuapia, yakarudi yale niliwahi kuyasema hapa mahakamani. CPI ilikuwa inamtafsiri public prosecutor kama ndio mlalamikaji. Kwa hiyo kama hajatokea ni kama vile hakuna mlalamikaji. Ndio mazingira kwa mujibu wa kesi, mahakama ikafuta shauri. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Hata DPP alipokata rufaa ndio hayo sasa. Mheshimiwa Jaji Korosso as he then was akaja na maamuzi hayo kwamba mahakama chini ilikuwa right, kesi imekuja, wamepanga wakiwepo wote, mlalamikaji ambao ni public prosecutor hajatokea. Hayo ndio mazingira ya kesi ile. Halafu alikuwa anazungumzia kifungu cha 198 wakati huo ambacho kikaja kwenye revised edition 2022, I mean 2002 ikaja kuwa ni section 225 ile inaipa mamlaka subordinate court kwa John. Hayahusiani na kifungu cha 265 ambao previous kilikuwa kifungu cha 248 kabla ya revised edition ya 2023. Sasa hii kesi mheshimiwa ni distinguishable na naona imeletwa either kwa bahati mbaya au kwa makusudi kuimislead mahakama yako ijione ina mamlaka itumie maamuzi haya kuweza eti kufuta tena, anaomba hadi acquittal kwenye kesi ya mahakama kuu.